Mzee wangu, tuko katika mapumziko ya Ligi Kuu Tanzania Bara tukipisha michuano ya kimataifa kufuzu AFCON 2027 pale nchini Morocco. Ligi Kuu Tanzania Bara imekwisha kusimama. Ahmed Ally amezungumza na kusema kwamba masimango yaendelee. Masimango haya ni badala ya Young Africans kupoteza michezo miwili dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC pamoja na klabu ya soka ya Tabora United. Bwana, jana umeiona ST ikiwa inazurura?
Niseme kwamba sisi kwetu ni furaha, kwao ni maumivu. Nafikiri vilio vyetu vya wadau wa mpira vinasikika. Marefali kwenye mechi zao wamekuwa wakicheza sasa sheria 17 za mpira. Tumeona mechi na Azam, marefali wamenyoka kweli, wamekwenda kucheza kile chosomea.
Hawataki mbambamba.
Tumeona juzi na Tabora, na umeona marefali waliponyosha sheria 17 za mpira, mtu amepigwa, kapigwa tatu na Tabora, kapigwa na Azam. Ila marefali wanapokuwa wanawabeba na kupindisha, ndio maana wale mabwana wanashinda. Lakini sasa hivi marefali wamesikia vilio vya wadau wa mpira. Tunataka wachezeshe hii mpaka ligi imekwisha, wacheze hivyo kufuata sheria 17.
IST umeiona inazurura? Nyeusi imeandikwa Tabora 3 Yanga 1.
Nimeikuta kwenye clip, mimi kwa macho barabarani sielewi, lakini nimeikuta kwenye clip. Nimekuta kwenye clip Tabora wana haki ya kufurahia kwa sababu wamemjibu Alikamwe. Alikamwe analeta masiala mpaka kumchezea Mungu sasa kwamba Yanga haitafungwa mpaka pengine ashuke Israeli. Sawa? Kwa hiyo Israeli ameshuka, amemsulubu kweli.
Bwana, tuanzie hapa. Mna furaha kiasi gani mkiwa pale kileleni au kuna baridi la namna gani haswa mkiwa pale juu?
Sisi hatuna baridi. Sisi tuna furaha kabisa. Baridi anayo yeye Yanga, kwa sababu kinachomkuta sasa anajua kabisa kwamba mwaka huu umeanza wewe kwa kupata machungu na mateso, umeanza ubaya ubwela, kazi yake umeanza kufanya kazi.
Kwa hiyo ubaya ubwela tayari hapa.
Kabisa hatuna masiala. Ukipiga konze tunapiga hapo hapo. Hakuna mjadala wa kusubiriana. Sijui mimi niende polisi alafu tutaenda hakuna hapo hapo, ili tukienda kwenye sehemu za sheria wote tunakuwa wavunjifu wa sheria.
Ni furaha ya namna gani sasa wana Simba kuiona Simba yenu ipo kileleni, Simba yenu inaongoza ligi ikiwa na tofauti ya alama moja, lakini mkiwa na magoli mengi haswa katika michezo 10 ambayo kila timu imekwisha kucheza.
Ndio uzuri wa kusajili kikosi bora. Kikosi bora, kikosi kipana, kikosi chenye wachezaji wenye damu changa. Unajua walileta dharau, tumesajili watoto wa shule. Wao wakaendelea kusajili mababu wanaoota moto, wengine hawana hata mikataba, walikuwa wazurulaji tu. Sawa, wengine hawana hata mikataba kwa walikotoka, walikuwa wazurulaji tu. Wao wamesajili kishabiki. Unakuta kama Bereka alikuwa anazurura tu, alikuwa anakaa Saku huko, alikuwa anazurura, hana mkataba na timu yoyote. Lakini wao wamesajili kwa sababu alichezea Simba, wakataka kusajili kishabiki. Sasa ushabiki ndio hicho kinachomkuta Engineer Hersi. Simba tumesajili wachezaji wenye damu changa wa kucheza miaka 9 au 10 ijayo. Wachezaji tumechukua kutoka Afrika Magharibi wenye miaka 23, 22, 21. Mchezaji wa Afrika Magharibi kuja kucheza huku mwenye miaka hiyo, aghalabu sana wale mawazo yao ni kwenda kutaka kucheza Ulaya. Lakini kwa sababu Simba tumetia pesa nyingi na wameuelewa Uafrika, wameona ngoja tukawatumikia Waafrika wenzetu Tanzania, alafu baadaye tutakwenda, kwa sababu Simba ni transit ya kwenda nje. Kwa hiyo hichi sasa ndio kinachokuja, watakichokiona. Tunakwenda, hatupoi. Hatupoi. Hatupoi kwenye ligi, hatupoi klabu bingwa, hatupoi hii shirikisho. Tunaitaka shirikisho. Kama tulifika 74 nusu finali klabu bingwa 74. Na ndio maana umemsikia Manara akasema hapa juzi. Sawa, akasema juzi kwamba hakuna kipa kinachofanyika sasa hivi. Simba alishafika 74. Kwa hiyo asijione mtu kwamba yeye kuna kitu kipya anachokifanya, hapana. Simba alishafika finali 74. Kwa hiyo nalitaka kombe la shirikisho kwa uvumba na ubani, kwa kikosi nilicho nacho, na kwa sababu dirisha dogo naongeza watu wa maana. Sawa sawa, naongeza watu wa maana.
Watu kwa mzunguko wa pili kazi ya nani?
Shughuli wataiona wenyewe. Kabisa, kabisa. Hiyo mwezi wa 3 simuachi. Hii juzi yenyewe unakuta kikosi kilikuwa kwanza tumekwenda kwenye ngao ya hisani. Kikosi bado kilikuwa hakina maelewano, lakini mmeona pale refari alichokifanya. Tukanyimwa penalty ya wazi, kijiri ya kusawazisha goli. Sawa, refari alitumia nguvu zake yeye kama refari. Mmeona juzi tena. Mmeona yule alikuwa Alsasi nafikiri.
Kayoko?
Acha hii ya juzi. Hii si ligi. Ile ngao ya hisani alikuwa Alisasi.
Ngao ya hisani.
Juzi mmeona hapa. Mpira umemshinda kabisa jamaa. Mpira umemshinda jamaa. Ila Kayoko analazimisha mimi nifungwe. Na kweli tumefungwa kwa sababu ya Kayoko, sio yeye. Yeye uwezo sasa kunifunga mimi tena hana. Zile dawa anazotumia Za kujichoma sindano, za kula vidonge, tayari wachezaji nguvu zishakwisha.
Bwana mzee wangu, kabla sijataka kwenda kwa Haji Manara, Ahmed Ally alisema kama wanautaka waje geto, mtawafia pale pale geto. Na kweli jana wametoa taarifa rasmi ya kwamba watautumia uwanja wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani. Mtoto kautaka.
Ni kweli wanasema mtoto akiutaka uembe umpe umkate. Sawa, umpe umkate. Mwana kulitaka, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwana kulifind, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mwana kulifind, mwana kuligeti.
Ndio hilo. Anakuja KMC mwenyewe, anasogea nyumbani mwenyewe, anaufuata moto mwenyewe, asilalamike, atakufa. Anakufa.
Mbona unawatisha hivi?
Anakufa kwa sababu sasa hivi mzigo kwanza umekwisha. Kule Azam sio wanakimbia uwanja, mzigo sumni imeondoka. Sumni tajiri kagoma huko. Tajiri kagoma, aliyomwachia timu anajenga gorofa Kariakoo, kaonyeshwa na mzungu mweupe na mzungu mweusi kampelekea, unapigwa. Umeona hii gorofa? Chuki zote zinazoendelea. Ndio maana aliyoachiwa timu hamtaki mzungu mweusi. Kenda kumuonyesha tajiri gorofa, umeliona hili, wewe unapigwa. Ndio maana wanaokota kina Bereka kina nani? Wenzako wanajenga gorofa Kariakoo huko. Sawa? Watu wanajenga gorofa.
Za ndani hizo.
Tajiri kanuna, hela hatoi sasa hivi. Kulipa milioni 7 kule ngumu. Ndio maana zote tumefungwa, waje tu kule. Waje tu. Kwani wakati tunachukua sisi hapa ubingwa mfululizo miaka 4, sisi tumecheza wote taifa. Sisi tumecheza wote hapa Benjamin Mkapa. Sisi tumuogope aje. Aje, cha moto atakiona.
Pale pale.
Alikamwe atakaa ndani mwaka huu kama mchumba hivi, anataka anasubiri mume. Maneno tutakata tayari shaanza. Tabora na Azam sasa nitakapompiga mimi atakaa ndani kama mchumba atakuolewa.
Bwana Haji Manara amezungumza kwamba kusema kwamba hana ushikaji na Engineer Hersi Said.
Kabisa. Na ndio maana
Yaani kila mmoja mmoja Yanga inaanza kujivua. Mimi akasema mimi sio mwana, mimi sijaajiriwa pale Yanga. Na wala yeye anachokizungumza yeye hana ushikaji na Engineer Hersi Said. Hawajawasiliana takriban miezi mitatu sasa.
wala ukaribu, amesema hana udugu wala ukaribu.
Wala ukaribu.
Sawa? Bali zinatembea chuki tu. Na chuki yenyewe kubwa ndio ile kumuonyesha tajiri gorofa. Sikapeleka kwa mpambe bwana, unaona?
Kumbe yeye ndo kapeleka.
Uliomwachia timu sio kwamba watu wanasajili gorofa ili hapa, unaliona gorofa? Gorofa si unaliona ili hapa, unapigwa. Kwa hiyo tajiri kafunga mirija ya hela. Sawa sawa. Huko kunanuka njaa, sio masiala. Kunanuka njaa. Huko kunanuka njaa.
Kunanuka njaa.
Chuki zote hizi gorofa ile nimeenda kuonyeshwa.
Kwa shida gorofa huko.
Gorofa limeenda kuonyeshwa huko. Mtu wa Somalia anajenga gorofa Kariakoo. Katikati ya Kariakoo kaonyeshwa, bwana unaona hii hapa?
Muone anasimamisha.
Unaona hii hapa huyo? Nasikia huyo mzaliwa wa Songea, unaona anajenga gorofa hapo. Wewe umetoka Songea umekuja hapo unauza vitu. Leo wenzako wanakujengea anajenga gorofa. Wewe umejenga gorofa. La, tajiri kumbe napigwa namna hii. Bwana kumbe napigwa, nilikuwa siamini, ambaye sasa wewe endelea tukutoa hela. Sasa anaonekana huyu nuksi, ndio maana mara tumemfukuza, mara hana yote kwenye Yanga, mara hana nini, chuki. Unajua Haji Manara kweli bwaboja bwaboja kisana kwa mkweli. Anatoa siri. Sawa? Ndio haya makuta. Sasa wakati wao umefika, wao kulia. Wakati wao umefika, wao kulalamika. Wakati wao umefika wa kumwambia Askaria Simba, TFF yote Simba, umefika. Wakati umefika za kuiambia TFF yote, Wallace Karia Simba umefika.
Wakuambia?
Tutadili nao, hatuna masiala.
Kwa nini sasa wazungumze maneno haya wakati mpira ni mchezo wa hadharani?
Kwani mwanzo walikuwa wanazungumza maneno hayo kumwambia Wallace Karia Simba, TFF yote Simba, Kwani mpira ulikuwa hadharani? Ulikuwa chumbani? Si ulikuwa hadharani kama hivi? Sawa, ulikuwa chumbani kama hivi. Kwani ulikuwa chumbani, ulikuwa hadharani, ulikuwa hadharani kama hivi? Sasa watalalamika sana. Watalalamika kwa sababu nyendo zao zote, siri zao zote sisi tunazo.
Nazo.
Sawa? Mawaziri wanakaa saa 7 kumlazimisha refa kesho kisha. Sawa? Tunataka ushindi. Na ukiangalia mawaziri wakubwa kabisa, Ukiangalia ndani ya kikao hicho, waziri alioshika moyo wa nchi, alioshika moyo wa nchi. Watu wanatoa kodi zao, yeye ndo kashika kodi zile, alafu anakwenda kushiriki namna ile kutuhujumu sisi. Sasa sisi tumesema live. Inaonekana imefika huko White House. Mbona bwana angalia. Hayo unayofanya kama mapenzi yako, subiri kwanza ustaafu alafu ndo ufanye mapenzi yako. Sasa ndio hayo.
Kwani kinachotafuna Yanga nini?
Kinachowatafuna Yanga sasa hivi tajiri kupunguza mzigo. Gorofa hilo gorofa hilo.
Gorofa hilo, gorofa linalojengwa na mtu aliyoachiwa timu.
Ndio shida.
Sawa, mpambe kapeleka bwana, hii gorofa umeiona? Ha, kweli gorofa hilo unapigwa. Funga mirija wewe unapigwa. Funga mirija, wenzako wanajenga magorofa huko.
Na huyo alopeleka huo mzigo White?
Eh?
Alopeleka mzigo huo kwenda kumuonesha gorofa?
White huyo, huyo White. Kwani nani? White kasema anamjua tajiri tangu anatoka Songea. Alikuwa na duka la vitambaa pale mtaa Pemba. Eh? Wanakaa kati ya mtaa Likoma na Jangwani, yeye anaongea mpira, tajiri ndo kaja mgeni kutoka Songea, anauza duka la vitambaa pale. Sasa kwa anaongea mpira ndio kaanza kujuana pale. Kwa hiyo inaonekana White anamjua vizuri tajiri kushinda aliyoachiwa timu. Sawa, sasa kwa hiyo hata kampelekea neno lazima alielewe. Kapeleka na ushahidi na picha kabisa bwana.
Anasimamisha mjomba.
Bwana mjumba huo unakwenda huo 27 30 sijui hizo. Sasa tajiri lazima anune.
Kaona kumbe ndo hivi.
Kumbe ndio hivi mambo yenyewe, mimi nataka faida afu ndio hivi mambo yenyewe haya. Sasa kule wameshindwa kulipa. Maki kule milioni 7 ujue. Kule milioni 7 mechi moja.
Na Hashimu Ibwe akawa anasema kwamba mnacheza mechi leo, mnakuja kulipa miezi miwili baadaye.
Sasa kwa hiyo anaikimbia aibu. Warudi huko kwenye uwanja wa serikali ambayo kidogo bei nafuu, tunakwenda kutumia zile kodi zetu, basi haina shida. Aje tu. Sisi tumemkaribisha. Tunamkaribisha tena, tunamkaribisha kweli kweli kwa 100%. Asituchukulie poa. Asituchukulie poa. Yale mambo ya poa yamekwisha.
Wamezoea kufunika wataweza?
Ndio nasema hivi.
Wamezoea kufunika wataweza?
Hawataweza kufunika sababu hapata funikwa kitu. Wakifunika sisi tunafunua.
Afu mnafunika ya kwenu.
Tunafunika sisi ya kwetu, anakufa. Hatuna mjadala naye.
Mmedhamiria ubaya ubwela?
Kabisa, kabisa, kwa nguvu zote. Kwa upanga, kwa shoka, kwa kirungu tutapasua tu.
Wanataka kumfukuza bwana aondoke.